Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, asante kwa neno lako Bwana, kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka 18. Baba, naomba nipe neema kwa ajili ya mafuno yaliyoko hapo. Nipe neema ya kuyaelewa vizuri, kupokea vizuri kutoka kwako na kuwasilisha kwa watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo ili kumfanya kila mmoja moyo wake upate kutengenezwa kwa kiwango unachotaka wewe. Kwa jina la Yesu Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa kwanza mpaka 18. Kisha Mfalme Daudi akamwambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali mchanga bado na mororo. Nao ni kazi kubwa, kwani kazi hii ya enzi si kwa wanadamu ila kwa Mungu, kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba yangu, akiba ya nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohari na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani kila ya namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimewekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na fedha dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika, na kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili kujiwekea, ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana? Ili ajiweke wakifu leo kwa. Ndipo wakuu wa mbari za mababa, wakuu wa mbari za neno mbari pale maana yake koo. Ndipo wakuu wa koo za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na waangamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu na talanta 5,000 na dakoni na 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Nao walionekana kuwa na vitu vya thamani, wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehishi Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana mfalme, wakamtolea Bwana mfalme, naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni vyako, ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nao umetukuzwa na ukuu na umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya yote, na mikononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru kwa kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani hata na watu hawa ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari yetu? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyo baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, Akiba hii yote tumeiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu. Yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo na wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukawaongoze mioyo yao kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Okay, hapa kuna somo moja tunalifunza Mfalme Daudi. Katika watu ambao wamewatembea na Mungu muda mrefu na wakafanya vizuri, miongoni mwa hao katika Biblia ni mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi, moja kitu alichokuwa amefanya, alimheshimu Mungu sana Daudi. Daudi ukisoma historia yake mara nyingi alikuwa anakubali hasara. Yaani pale mazingira ambayo anatakika kupapitia, saa nyingine ili apite panahitaji hasara, alikuwa tayari apate hasara yeye ili Mungu atukuzwe. Lakini leo hapa tunasoma juu ya Daudi alichokifanya. Daudi alifanya kazi ya Mungu. Na Daudi alipigana vita sana na maadui akashinda. Vita yake inayozungumza ni kama leo hii ambavyo tunaweza kupigana na falme. Miaka ile walipigana katika hali ya mwilini na Mungu akawa pamoja nao, lakini miaka hii tunapigana vita vyetu ni ya kiroho. Inawezekana mtu akawa kwa namna ya binadamu kawa huoni, lakini anawindwa, lakini amesimama na Mungu vizuri, anapigana na maadui wanashindwa, kwa sababu vita ile ilikuwa mwilini, lakini sasa ni vita ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ahimidiwe, alikuwa pamoja naye. Kwa vita vile akaua watu wengi, na kuua watu wengi nguvu alizokuwa nazo ni Mungu mwenyewe alimwezesha. Sasa ilifika mahali Daudi akasema, mimi nakaa nyumba nzuri, mahali pazuri. Sasa kwa nini mimi kama mfalme Mungu ameniinua niliyekuwa duni nikapewa heshima hii ya kuwa mfalme, nakaa sehemu nzuri, furniture zangu ndani ni nzuri, lakini wakati mahali pa ibada sio pazuri. Akasema lazima nimjengee Mungu nyumba. Lakini Mungu akamtuma nabii akasema, mwambie Daudi anataka kunijengea nyumba, asinijengee nyumba. Yeye ana mikono michafu kwa sababu ameua watu wengi. Halo, nilipokuwa nafundisha kule aina za damu kwenye Biblia nikataja nne. Nne damu, nikasema damu ya mnyama. Halo, damu ya nini? Mnyama. Lakini pia nikasema damu ya mwanadamu wa kawaida. Halo? Alafu damu ya mwanadamu mtakatifu. Alafu kufundisha damu ya Kristo. Nikasema kwenye damu ya mwanadamu hata aliye wa kawaida inapomwagwa inapiga kelele, ina madai. Halo? Ina madai. Sasa sitaki kwenda sana huko, lakini sasa huyu Daudi aliua, lakini kwa kuua ile damu, pamoja kwamba ni Mungu mwenyewe alikuwa anamuwezesha, bado Mungu ikawa ni tatizo kwake, bado wale watu ni watu wake. Akasema, Daudi, hutanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi. Halo? Badala yake nitakupa mtoto ambaye huyo mtoto utamzaa ndiye atakaye nijengea nyumba. Daudi akana moyo mkunjufu, Mungu amenikataza nisijenge, lakini hajanikataza kutafuta mali, kutafuta vifaa vya kujengea. Amemwambia mtoto yupo nitakupa. Kwa hiyo mtoto alikuwa hajazaliwa. Baadaye anazaliwa mtoto, akawa mtoto mdogo anaitwa Suleiman. Suleiman ndio Mungu anamwambia sasa Suleiman ndiye atakayejenga hiyo nyumba. Halo? Mko pamoja nami huko? Kwa huyu Daudi amemzaa mtoto anaitwa Suleiman. Suleiman sasa ndiye atakayejenga nyumba. Kwa Daudi akaamua kwamba akaeleza kundi lake. Ni kama vile mchungaji Mapamba alieleza kanisa. Sasa tunahitaji tutoe vitu kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Bahati nzuri sana wale watu walikuwa waadilifu, wakamsikiliza mchungaji wao na wakatoa vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana.
Sasa utoaji wao huo walivyokuwa wanatoa ndio unaozungumzwa hapa, ndio mimi niuelezee sasa kupambanua. Nimesoma, si wote mkawa munaelewa ambavyo nimesoma hivyo. Bwana asifiwe sana. Halo. Sasa na ukiangalia Biblia inasema walitoa sana. Ukiangalia huko mbele mpaka kuna mahali Daudi akasema sasa inatosha. Yaani walitoa kupita kawaida. Halo? Lakini kwa nini, kwa somo langu linasema kwa nini watu hao walitoa sana? Nini kilichofanya watoe sana? Why, what was the reason? Nini ambacho kilisababisha watu mpaka wakatoa hivyo sana? Halo? Kwa somo langu hili ni kujibu swali hilo tu, tutakuwa somo langu lime mororo. Unaona Suleiman ambaye amechaguliwa kuwa ndiye ajenge, yeye ni mchanga bado mororo. Sawa, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa ajili ya Mungu. Jamani, Bwana sasa, ila kwa ajili ya nani? Basi kwa uweza wangu wote nimewekea akiba ya Mungu wangu dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujaza vito vya mjumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna na malimali. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu. Unaona, anajieleza, ninayo akiba yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hayo, akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Anahitaji hivyo toa alivyotoa, yani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika, na kuzifunikiza kuta za nyumba, na ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana? Moja ya kitu ambacho kwamba Daudi mwenyewe alikuwa ni mtoaji. Jamani, Bwana sasa nini tunajifunza? Kwa maana kama kuna jambo linahitajika kufanya, kumbe Mapamba anatakiwa kwa mtoaji. Halo, halo. Mmelipata vizuri? Kumbe kama kiongozi ni wa idara, anaposema jambo lifanyike, yeye kwanza pia awe mtenda kazi hizo. Halo, halo. Sawa pendwa? Hiyo muhimu sana. Kwa sababu unapoagiza kitu lazima wewe ukikubali. Leo nilikuwa natangaza hapa nikasema jamani tunahitaji kujenga, kununua kiwanja. Mimi nikasema natoa milioni 2. Halo, halo. Nini? Kwa sababu nilikuwa lazima niwe wa kwanza. Jamani Bwana sasa. Umenipata? Lakini namba 2 ambayo tunaiona pia. Namba 2. Wazee yani wale viongozi chini yake walikuwa pia ni mfano kwa utoaji. Mnalipata vizuri hapo? Ina maana kama wewe ni mwenyekiti wa idara, hao viongozi, mwenye katibu wako, wanakamati wenyewe ulio nao, wanakukatisha tamaa au wanakuinua? Sawa, mimi hapa mchungaji, wazee wangu wa kanisa wananikatisha tamaa au wananiinua? Mungu anaangalia kichwa. Kichwa ndiye address. Halo? Kichwa ndiye address, ndiye anwani ya Mungu. Anapoona kichwa kinafanya vizuri, vitu vinaenda. Ukiangalia familia yote kama imenyoka ni kwa sababu kichwa kimenyoka. Kama kichwa dishi lake linaenda linakosa network, familia yote inakosa nini? Halo. Maneno hayo yanathibitishwa alipotoa mstari wa mwisho 5 mwisho akasema ni nani basi, alipotoa akamaliza, ni nani basi atoae kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana. Anatoa mwaliko kwa wengine, mimi nimetoa, ninyi mnasikia, ni nani? Halo jamani, Bwana sasa. Sasa sikiliza sasa. Hawa waumini hawajaanza, wazee wakasemaje? Ndipo wakuu wa mbali, neno mbali maana yake ukoo. Ndipo wakuu wa koo za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa elfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya falme wakajitoa kwa hiari yao. Wamemwona kiongozi wao, kisha wao wanafuata kutoa. Halo, halo, halo. Jamani, sawa sio sawa? Unajua kwenye kanisa au kwenye kundi lote kuna baadhi ya watu hawajachaguliwa, lakini wako ambao wana mioyo ya uongozi. Unafahamu hilo?
Inawezekana hapa kuna watu hawajachaguliwa kwa wazee kanisa, hawajachaguliwa kwenye mashemasi, lakini kwenye moyo ni viongozi. Kwa wao hawana shida, akili yao ni nyepesi kuelewa na wakafanya. Hello? Lakini kuna watu ambao ni vijana pia ni alafu wana akili ya uzee. Nisema uzee huwa kuelewa kunaelewa taratibu. Halo, kusije kwatokea mwanangu jambo la dharura la kivitu kaambatana na mzee, mwanangu utakufa. Mzee anataka kuna mabomu ya nini? Nini? Kijana ameelewa mara moja yuko mbali. Lakini mzee anajiuliza uliza. Sasa usio na akili ya uzee. Jamani Bwana sana. Hao walikuwa akili yao iko sharp. Halo halo. Kwa hawa waliposikia wakarespond mara moja, wakaitikia, wakaanza kutoa. Ndipo kuwa mbali za wazee, mbali za mababa na wakuu wa makabila za Israeli na makida wa maelfu na wa mia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari, kwa kupenda. Hiari manake walikuwa tayari, sio lazima, ila mioyo. Unaposema unajua, nisema ni kama sema wokovu ni hiari, si ndio jamani? Wokovu ni hiyo neno ni hiari. Wokovu ni hiari kwa mjinga, yaani kwa mtu aliyefungwa akili yake. Kwa mtu mwenye ufahamu wokovu ni lazima. Ni kama vile utoaji ni hiari kwa mjinga, lakini kwa mtu mwenye akili sio hiari. Hello? Nikimaanisha nini? Hiari yoyote haifuatani na adhabu. Au unasemaje? Nikisema jamani, ibada sasa hivi kuanzia sasa hivi ukipenda kuwemo humu sawa, ukipenda kutoka toka, ni hiari. Maana yake kama aliyetoka nitamwadhibu, sio hiari. Kwa kama kuokoka ni hiari, basi wale ambao hawaokoki hawakustahili kuadhibiwa. Ojo ni leo. Halo? Kama pia utoaji ni hiari, basi wale ambao hawakutoa walitakiwa nao wabarikiwe sawa na wengine. Wasingepelekwa kwenye laana, lakini unapelekwa kwenye laana huko inaitwa hiari. Ndio maana nasema inategemea na akili. Nimesema kwa wale wenye akili, yani ambao unaweza kuangalia mbali, kwa wale ambao unaishia hapa hapa, tubaki hivyo, ni hiari, tubaki hivyo. Halo, halo, kwa sababu wote ni wana wa Mungu. Bwana sasa. Mnanipata vizuri hapo? Kwa hawa wao wakatoa kwa hiari. Walipoona kiongozi wao anatoa, hawakuhitaji kusubiri. Kama baba ametoa, kama kiongozi ametoa, maana yake sisi yeye ni kielelezo kwao. Halo, halo, halo. Si unajua jambo lolote linalotolewa jamani, hata katikati ya wanafunzi wa Yesu katika 12 Yuda hakukosekana. Yuda sasa tunategemeana washirika walioko kwa nyuma, wako ambao walikuwa wanaangalia jinsi Yesu anavyofanya ndio wafanye, wako ambao walikuwa wanaangalia kwanza tuangalie Petro anavyofanya, wako ambao waliangalia kwanza tuangalie Yohana anafanya, wako ambao waliangalia kwanza tuone Yakobo anafanya, wako ambao walitaka kuangalia Yuda anafanya. Kwa hiyo itategemeana wewe mtu ambaye unamtazamia ni Yuda au ni nani? Halo? Ila wao walipomtazama kiongozi wao Daudi wakarespond wazee. Jamani Bwana asifiwe sana. Namba mbili, kwa nini walitoa? Swali langu najibu, kwa nini walitoa sana kiasi hicho? Na namba tatu, walitoa sana kwa sababu, halo? Kwa sababu walitambua ya kwamba ile ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ile ilikuwa ni kazi ya, yaani walikuwa wanafahamu kwamba tunachofanya hapa hatufanyi kwa ajili ya Daudi, hatufanyi kwa ajili ya kiongozi wetu. Hapa huyu kiongozi amekuwa tu taswira, neno taswira kwa Kiingereza image. Amekutoa image ya Mungu, lakini ukweli yuko Mungu ambaye haonekani hapa, lakini ndiye miliki mkuu. Kwa walijua hiki tunachofanya sio kazi zetu, ni kazi ya Mungu. Hello? Unajua shetani akitaka kukufanya wewe ushindwe, anakutengenezea hoja na ukaiona halali, ukaanza kuhisi kama unafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani. Ukafikiri hivyo unafanya kitu kwa ajili ya Mapamba, mwisho umemchukia Mapamba, mimi sifanyi, leo unamkomoa Mapamba. Mungu wangu, kumbe unataka kumkomoa Mungu. Sasa ukitaka kumkomoa Mungu maana yake unamkomoa nani? Mwenyewe wewe. Utamkomoaje Mungu? Jamani Bwana sasa. Alo, alo, mko pamoja nami? Neno hilo linathibitishwa na Mambo ya Nyakati hiyo wa kwanza sura 29 mstari wa kwanza. Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali mchanga bado mororo na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani kazi hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa Mungu, kwa Bwana Mungu. Umeona hapo? Walijua si ya nani? Ya mwanadamu, ila ni kazi ya nani?
Sasa vitu vinavyotangazwa tunapozungumza, kuna kazi unafanya kwa ajili yako na kuna kazi unafanya kwa Mungu. Kuna maombi unaomba kwa ajili yako, kuna maombi unaomba kwa ajili ya Mungu. Au kuna utoaji ulio utumishi, kuna utoaji ulio nafsi yako. Kuna maombi ya nafsi yako na maombi ya utumishi. Halo, halo, halo. Halo, halo. Unapoomba maombi yoyote ili kujinufaisha wewe, of course ni msingi. Kwa mfano, Mungu nitakase, nisafishe, nitengeneze, nioshe, inakuhusu wewe, sio? Lakini unapoomba Mungu, ninaomba kwa ajili, naomba kwa ajili ya Simule, naomba kwa ajili ya Chinguku, na watamkia hao wengine, sio mimi. Hapo panaitwa utumishi. Mnanipata? Mnanipata hapo? Kwa utumishi ni pale ambapo unaweza kufanya kwa faida ya mtu mwingine. Mtoto aliye mtoto wakati wote hudumu juu ya nafsi yake mwenyewe. Aliye mtu mzima, sehemu kubwa ya utumishi wake inagharimu wengine zaidi. Nina maana gani? Halo? Mtoto mdogo akitokea hapa, nikisema unataka nikupe shilingi ngapi? Kama amepita pale dukani ameona kuna pipi inauzwa shilingi 50, anasema naomba nini? 50. Lakini huko ana kundi, saa nyingine wamekuja 50, wamekuja 10, hawaombeagi wenzake. Anasema na 50, ila kanunua pipi, na akinunua kwa wenzake atazidi kuwatambia wenzake. Si ndivyo? Lakini mtu mzima umwambie omba chochote unachotaka. Come on. Uniambie kama mimi nitajiombea mimi, ujue nitakachotoa nitakuwa nimejiombea mimi, nimeombea mke wangu, nimeombea watoto wangu na wajukuu zangu na wote walio karibu na mimi nitawaombea. Umenipata hapo? Usimwambie mtu mzima omba chochote mwanangu, hilo neno ni Mungu mwenyewe anayejua, kwa sababu yeye anaweza kutupa vyote. Kwa sababu mtu mzima bajeti kubwa haiko juu ya nafsi yake, iko juu ya wengine hao. Halo, halo. Kama ni kipato ambacho mnanipa mimi hapa, kupitia Mungu ananipa kupitia ninyi. Hii mimi ingenitosha tu, hata ningeweka kwa na nyumba nzuri. Lakini kwa sababu walio nyuma yangu ninaohudumia ni wengi, kwa bajeti yao ni kubwa kuliko bajeti yangu mimi. Halo, halo. Nina maana mtu anayetumika bajeti kubwa ina wengine. Wewe ya kwake binafsi ni ndogo sana. Hawa walijua kwamba hii ni ya Mungu. Sasa unapofanya kwa ajili ya Mungu, maana yake ni utumishi. Halo, Bwana abariki sana. Lakini namba 2, namba 4 nadhani, eh? Halo? Walipewa uhuru wa kutoa vitu badala ya fedha. Hiki pia niseme kwenye kanisa, nipende kujulisha kwamba hii kitu muhimu sana. Hawa they were good people. Wakatambua kuna baadhi ya watu wanaweza kawa hawana fedha, lakini wana vitu nyumbani mwao, lakini wana vitu ambavyo wanaweza katoa. Kwa sababu Mungu si kwamba tu angependa tutoe fedha, lakini hata vitu vyovyote tunaweza kutoa. Hawa walitambua hii siri. Ukiangalia mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi, ndipo wakuu wa mbari. So nianze mstari wa 7, msole. Naona na samahani sasa. Ni mstari wa 8, I'm sorry, ni mstari wa 8. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Jamani Bwana sasa. Unajua wakati mwingine wengi tumefikiri utoaji tunahitaji fedha tu. Vipo vitu vingi ambavyo Mungu ametubariki navyo ambavyo tunaweza kutoa. Maana tunania kwamba kuhakikisha ufalme wa Mungu unasimamishwa. Halo. Si lazima kwamba tutoe katika hali ya kifedha. Tunaweza kutoa mali, vitu, na vitu hivyo vikawa baraka. Jamani Bwana sasa. Jamani Bwana sasa. Aliyesema mimi naomba TV yangu hii itumike. Tunapoimba huku alafu huko mnaona nani inaandikwa hapo, inawabariki. Inawabariki. Au mchungaji akifundisha namna hii alafu hapo yanaandikwa, inawabariki. Kwa kila ukitazama kama unabarikiwa, yule aliyetoa kula anabarikiwa. Alitoa vitu, lakini kibiblia kama unasema nabarikiwa, furaha unaipata kutokana na hivyo, ndivyo vinaongezeka kwake huyo aliyetoa. Jamani Bwana asifiwe sana. Nafikiri sasa hivi nikihubiri hapa kuna watu wanabarikiwa sana, wakiangalia mahubiri yetu kwenye vyombo vya habari. Si ndivyo jamani? Lakini kuna watu walisababisha. Kuna mtu akatoa kamera hizi. Halo? Kuna mtu kamera ikaonekana itoshelezi. Kamera kutosheleza. Ikaonekana kupiga humu ni giza. Kuna mtu akatoa taa. Halo? Kwa unaposema tunabarikiwa na mahubiri, kuna watu walitoa vitu. Kwa kutoa vitu ni mojawapo ya jambo ambalo Mungu linampendeza. Jamani Bwana sasa. Na sisi kwamba saa nyingine mtu anasema sina kitu, mchungaji mimi sina kitu. Sasa unajua inabidi ubadilishe lugha. Huna kitu. Unajua afadhali useme tu sina fedha, umeweka vizuri zaidi eh? Sina kitu. Hii. Siamini kabisa kuna mtu anaweza kaishi Dar es Salaam hii au nchi hii akawa hana kitu. Labda awe kichaa. Labda. Lakini kichaa nao sasa hivi unajua zamani ndio tulikuwa tunaona vichaa ambao wanatembea hivi hivi kama walivyo eh? Sasa hivi mimi nimekaa sijai kuona kichaa anatembea kama alivyo. Au hata vichaa siku hizi wanavyo. Halo? Kwa kusema sina kitu miaka hii sijui. Inawezekana huko, lakini kwa Dar es Salaam sijai kuona mimi mtu hana kitu. Jamani Bwana sasa. Lakini hoja yetu kwamba waliruhusiwa kutoa vile ulivyo navyo. Unajua kutoa ulivyo navyo, hoja ni kurahisisha. Hata kwenye Kumbukumbu la Torati inazungumza hivi, ikiwa una mazao na unataka kutoa zaka kwa kuhani. Halo, kwa nini? Anasema unaweza ukabadilisha iwe fedha au ukatoa, lakini ikiwa uko mbali, anavyozungumza, ikiwa uko mbali basi waweza kubadilisha iwe fedha. Maana yake kumbe Mungu, Biblia inahusu tunaweza kutoa vitu kama vitu na tuweza kubadilisha viwe fedha. Lakini mahali pengine sio lazima. Jamani Bwana sasa. Kwa hiyo hii ni moja funzo ambalo wenzetu walifundishwa hivyo. Kwa maana nyingine na sisi liwe fundisho kwetu. Kuna baadhi ya vitu tunahitaji kutoa vitu. Halo? Na vitu hivyo vitapokelewa kama vitu na vitabarikiwa kama vitu. Na kama kasukaseni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema usiache kuleta maandazi kwa kuhani. Halo? Nini? Maandazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia haijasahau. Lakini namba 5 nadhani. Biblia inasema walitoa sana kwa sababu walikuwa na moyo wa ukamilifu. Walikuwa na moyo wa kumbe unajua nimejifunza. Kumbe kutoa fedha au kutoa mali au kumtolea Mungu ni sehemu ya kuonesha kwamba moyo wako ni. Kumbe utoaji kibiblia ni qualification mojawapo au ni sifa mojawapo ya mtu mwenye ukamilifu wa moyo. Hello? Ni sifa mojawapo ya kuwa mkamilifu wa nini? Kwa ukiona utoi, ujue moyoni mwako jisemee, mimi sio mkamilifu wa moyo. Sasa hivi kuna mahubiri mengi. Hakuna mkamilifu duniani, hakuna mkamilifu wa duniani. Usituambukize matatizo yako mtumishi. Yale matatizo yako nataka wote tuwe kama wewe. Na imekuwa hubiri kweli ili kuwazuia watu wasikamilike. Biblia inakubali wakamilifu wapo. Halo? Halo? Kwa udhaifu wako usisababishe kuwa ndio mahubiri. Mstari wa 9 inasema, mstari wa 9 unathibitisha. Ndipo watu hawa wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe kwa sababu ya ukamilifu wa moyo. Kwa sababu ya nini? Na kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana mfalme. So wamemtolea Bwana. Hebu niende mistari mingine. Halo? Kwa sababu ya ukamilifu wa moyo wamemtolea. Hebu tuangalie mstari wa 17 yenyewe inasema kwa sababu ya unyofu wa moyo. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo nao wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Kumbe kutoa kuna wapasa wanyofu wa. Ukiona moyo wako umepinda usifanye nini? Ukiona moyo wako umepinda, Sikwambii mimi usitoe, inazungumza kila mmoja apime kwenye moyo wako. Ukiona wewe moyo wako ni umepinda pinda, usifanye nini? Maana mtu mwenye moyo pinda, na baba leo alikuwa anasema michango. Hatukusemi wewe. Tunaagiza wenye mioyo mikamilifu, wenye mioyo wala ambao haijanyoka, subirini mwende kuhubiri, watubini dhambi. Ala. Jamani, Bwana bariki sana. Mimi ninaamini kama mchungaji, ninaamini na wachunga ni watu ambao wakamilifu wa mioyo. Kama wapo ambao waliokamilika, basi wako hapa wakamilishwe. Jamani, Bwana bariki sana. Tunachotafuta mpaka tunalelewa, tunatafuta ni ukamilifu wa nini? Si ndivyo jamani? Sasa kama ukikataa ukamilifu wa moyo inakuaje? Na mwingine mpaka anasema, unajua duniani hakuna watakatifu. Hakuna watakatifu. Usitambukize madhambi yako wewe. Halo? Paulo anaandika waraka Efeso 1 mstari wa kwanza na 4, anasema hivi kwa watakatifu walioko Efeso. Kwa watakatifu walioko, hasemi tu kwa kanisa, yeye anasema kwa watakatifu, akiamini wale ni watakatifu. Yaani mpaka watu nashtuka, watakatifu. Mimi naamini nachunga kanisa la watakatifu. Sasa kama kuna mtu hapa sio mtakatifu, unatakiwa kunifuata ofisini, mchungaji, mimi siko vizuri. Halo. Na mimi hapa Mungu ameniweka kuwafundisha watu hivyo. Halo. Petro 1 mstari wa 1 mstari wa kwanza. 1 Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 15. Anazungumza watu wakamilifu wa mioyo. Halo. Jamani, Bwana asifiwe pendo. Labda tuongezee, inawezekana hicho kina muhimu sana. Ukamilifu wa moyo. Yaani inaonekana kama shida. Sifanye shida. Biblia inasema iweni watakatifu katika mienendo yenu, katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni. Na Zaburi 1:16-3 inasemaje? Watakatifu walioko duniani ndio walio. Sasa watakatifu ndio wakamilifu. Kama tumetakasika, sasa unataka nini hapa? Jamani, Bwana sasa. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kwa wao walitoa kwa sababu kumbe Daudi alichunga kanisa la wakamilifu wa. Kwa inawezekana mchungaji Mapamba kama anachunga kanisa la wakamilifu pia watakuwa ni watoaji. Lakini ukweli ni watoaji, hongereni sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini namba tatu, walielewa kuwa walivyokuwa navyo vilikuwa ni mali ya Mungu. Very important point to note. Walielewa kwamba walivyokuwa navyo vilikuwa mali ya, kwa mujibu wa mstari wa 11 12. Unajua kuna wakati ambapo Mungu anapotubariki tunasahau. Tunaanza kuhisi hizi mali ni zetu. Tunaanza kuhisi sisi tuna akili kuliko wengine. Tunaanza kuhisi kwamba mimi nimezaliwa kwenye ukoo bora. Tunaanza kuhisi yani mimi ni tofauti na wengine. Nakumbuka rais mmoja zamani zake, kama sikosei Mkafu, alisemaje? Alipougua, si kile kifo kilichomuondoa, lakini muda fulani aliugua lakini akapona. Akatamka neno moja kwamba ndipo alipojianza kuona kwamba yeye kumbe ni sawa na wengine. Maana yake vile alivyokuwa mzima ni rais, alianza kujihisi kwamba yeye ni tofauti, ila wengine sio binadamu sawa sawa. Kwa Mungu anapotubariki wakati mwingine shetani anatuletea kiburi, kuhisi kwamba hiki tulicho nacho ni nguvu zetu, ni mali zetu, lakini kumbe sisi tumewekwa kuwa mawakili. Kwa nini? Na ndio maana Mungu anapoona unafanya vizuri atazidi kukuongezea. Mungu atakapoenda unafanya vizuri ataongezea. Na si kukuongezea tu, atafika mahali atatamia miradi yako. Hutafanya kazi kuilinda. Hutafanya kazi kulinda haki zako. Mungu atasimamia. Alo, alo, alo. Mungu atafanya nini? Kwa sababu hiyo imepatikana, imesema mstari 11 12, asema 11 anasema, E Bwana, ukuu ni wako na uwezo na utukufu na heshima na enzi, maana vitu vyote Vilivyomo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nao umetukuzwa, umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, na tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walitambua kwamba tunavyo hivi sio kwetu, sio vyetu wenyewe. Ni vizuri kuwa na dhana hiyo kwamba wewe nyumba ulionayo umewekewa dhamana, ni dhamana tu, uitunze. Ukitaka kuhakikisha muda wote Mungu aweza kukuondoa. Na saa nyingine unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba hiyo hiyo na ni yako na bado unaishi duniani, lakini Mungu akakutikisa alafu katoka. Halo? Unaweza ukazaliwa kwenye ukoo huo huo, lakini Mungu haweza kuruhusu usiishi kwenye ukoo ule. Kama ungenielewa, naweza kumwambia mwanangu, kama unielewi kamuulize Musa. Musa amezaliwa akatikiswa, hakuishi na ndugu zake, akaenda kuishi huko kwenye ukoo mwingine. Halalo, Bwana asifiwe sana. Lakini pia waliamini kuwa Mungu wao ndiye chanzo cha utajiri wao. Waliamini Mungu wao ni chanzo cha kwamba kama Mungu ni chanzo cha utajiri, kwa tukitoa atatupa. Wakristo wengi hawaamini kwamba Mungu ni sababu ya kutajirika kwao. Na ndio maana kila wakati ukisema toa, mtu atoi. Yaani mtu anaweza hapa akatoa 500 hapa, akatoa 5,000 hapa, lakini akitoka hapo nje akafanya kitu chochote ambacho hakina maana zozote, lakini kutoa inamuma. Natoa hii. Halo. Jamani, Bwana sasa walielewa kwamba Mungu ni sababu ya utajiri. Ndio maana mstari wa 12 anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Wanajieleza utajiri na heshima ndio kutoka kwa nani? Utamnyimaje anayekupa? Unajua kuna watu wana akili za kitoto, ila ni watu wazima. Mtoto unaweza kumpa sasa hivi kitu na akafurahia. Alafu hapo sema mwanangu nikatie. Nikatie. Umempa hapo hapo. Ni kama vile wewe Mungu amekupa wiki hili, amekupa mali, mwezi amekupa mali. Sasa Mungu anasema na mimi nikatie. Mimi kwanza bajeti yangu haitoshi huku. Hivi sasa, alafu kesho umemaliza kutumia, alafu tena naomba nisaidie. Unajua ni akili ya utoto. Halalo. Kimsingi kama tungekuwa watoaji kabisa wote kwa mioyo yetu, yani leo tungekuwa mbali sana. Mambo mengi hayaendi kwa sababu uwezo tunao, ila tunamkatalia anayetupa. Si ni kwa sababu ya kutotambua kwamba vitu vyote vinatoka kwake. Jamani, Bwana sana. Lakini pia walitambua kwamba Mungu wao ni mkuu sana. Walitambua Mungu wao ni mkuu mkuu sana. Very important, very important point this. And walimkuwa ni mkuu. Hebu tuangalie mstari wa 11 tena. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyoko duniani ni vyako na ufalme ni wako, e Bwana, na umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Jamani, Bwana asifiwe pendo. Unajua sisi kama binadamu tunapotoa vitu tunatoa sawasawa na mtu yule alivyoumbika kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako. Una ndugu, nazungumza ndugu uliozaliwa nao, ndugu uliokuwa nao. Wale ndugu wakifika nyumbani kwako, si kila mmoja akija atapewa heshima ile ile, ila kila mmoja utamheshimu kutegemeana na kiwango alichoumbika kwenye moyo wako. Kati yao kama atakapofika hapa atasema naenda kumsalimia ndugu yangu yuko Mbagala, ndugu yangu yuko Mwananyamala, ndugu yangu Yuko Mbezi, kokote. Kuna mwingine utampa shilingi, utajua kama ni Mbagala, nauli hapa Mbagala hapa ni shilingi ngapi? 700 eh? Kwa utampa 1500 ukimzidishia. Huyo mwingine sema nauli kwenda na kurudi 1000 ngapi? Lakini kuna mwingine utampa 5000. Halo? Ila naye anaenda wapi? Mbagala na kurudi. Kuna mwingine utampa 10,000. Kuna mwingine utampa 10,000 itaambatana na unisamehe sana, hali yangu haijawa nzuri. Umeelewa hilo? Umempa 10,000 imesindikizwa na nini? Yaani kwenye moyo wako ameumbika zaidi ya 10,000. Kwa unaona nikimpa 10,000 kwa kiwango ambacho ninamfahamu jinsi alivyo mkubwa, 10,000 haifai, huyu nitakiwa kumpa 20,000. Halo? Ni wewe mwenyewe uliotoa 1500 kwa yule. Ni wewe mwenyewe uliotoa 5,000 kwa huyu. Ni wewe mwenyewe uliotoa 10,000 kwa huyu. Ni wewe mwenyewe ulipotoa 10,000 na kumwomba msamaha. Ndivyo tulivyo kanisani hapa. Utoaji wetu utatofautiana, moja, kutokana na vipato vyetu. Namba mbili, utatofautiana kutokana na Mungu alivyoumbika kwenye mioyo yetu. Halo? Na Biblia inasema kwa tunapotoa sadaka, tunapotoa matoleo yetu, wako watu wanapotoa wanapokea baraka, wako watu wanatoa hawapokei chochote, na wako watu wanatoa wanapokea laana. Makundi matatu nimesema. Wako watu wanapotoa sadaka zao wanapokea baraka. Wako watu wanapotoa sadaka zao hawapokei chochote. Wako watu wanatoa baraka zao wanapokea laana. Utasemaje ni mchungaji? Kwani andiko lasemaje? Hebu tuangalie maandiko haya alafu tutoe majibu wenyewe. Tuangalie maandiko haya alafu tutoe majibu wenyewe. Kitabu cha Wagalatia sura 6 na mstari wa 6. Alafu tutakwenda Samueli wa kwanza. Wagalatia 6 mstari wa 6. Galatia chapter 6 verse 6. Biblia inasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yake yote. Mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Nitaka hicho. Chochote apandacho mtu ndicho anacho. Sikwambii mimi, sikwambii mimi. Sikwambii majibu. Nimesema tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Yes. Nimesema sura ya kwanza eh? Inawezekana nimekosea. I'm sorry, sura ya pili. Sura ya pili. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: ni kweli nasema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa asema jambo hili, lakini sasa Bwana asema jambo hili naliwe mbali na mimi. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Huyu alikuwa ameahidiwa baraka, alikuwa na ahadi ya baraka kwamba siku zote natembea na wewe. Lakini hapa anasema jambo hili, ahadi yangu ile yote na iniepukie mbali nami. Badala yake anayemheshimu hata asiyemheshimu atamhesabu kama si. Ile Wagalatia amesemaje? Upandacho ndicho, upandacho ndicho. Uwezo wangu Mungu amenibariki leo, nina uwezo wa kutoa sadaka shilingi 3,000, lakini naanza kutoa 1,000. Halo? Uwezo wangu Mungu amenibariki ni wa kutoa 10,000, natoa 2,000. Hapa ninamheshimu Mungu na mdharau Mungu. Ha? Ni wewe umesema, ila mimi nimeuliza swali. Halo? Jamani, Bwana barikiwe sana. Na mwingine anapotoa Mungu amembariki, amempa vingi, lakini kwa kiwango alichombariki Mungu alitaka atoe 10,000. Anatoa 10,000. Alimbariki Mungu kwa kiwango chake alichobarikiwa, alistahili kutoa 10,000. Akatoa 10,000. Huyu nini? Anabarikiwa au hata amemheshimu Mungu, amemdharau? Eh? Mungu amembariki kwa kiwango ambacho angeweza kutoa 10,000 na akatoa 10,000. Nauliza, amembariki, amemheshimu Mungu, amemdharau?
Na Mungu amembariki mtu, alitakiwa kutoa 5,000. Alitakiwa kutoa 5,000 kwa kiwango chake, sifa yake, anatakiwa kutoa 5,000. Akatoa 7,000. Amemheshimu Mungu, hajamheshimu Mungu? Eh? Huyu ametoa zaidi. Na hii ndio waliofanya hawa. Ukiangalia kwa mbele, mpaka Daudi akasema mimi nani? Mimi nani? Mpaka hao watu anajua mimi kama mchungaji nani? Mpaka hao ambao mimi nawasimamia, ninawaongoza, wanatoa kwa kiwango hiki. Kuna mahali analia hivyo. Halo? Maana walitoa zaidi ya mataraja, kutoa zaidi ya wanavyostahili kutoa. Leo hii Waisraeli kokote wanakokuwa duniani, hata kama yanapiga na sigara, yanalewa, akiingia Mwisraeli ni baraka tupu. Kwa nini baraka? Wazazi wao walitoa. Halo? Wazazi wao, maana baraka inatoka kwa mzazi inaenda kwa mtoto. Unanipata? Wazazi wao walitoa. Kuna watu hapa wanatengeneza kizazi chao chenye tabu. Kuna watu hapa wanatengeneza kizazi chao chenye neema. Sikasi nasema jamani, angalia mtoto huyu jamani, mwenzetu mtoto wa fulani anapokuja amebarikiwa. Wewe mtoto wako kizuzi kila siku akiletea analeta shida. Kila siku ni majonzi kusikia taarifa za mtoto wako. Nini? Kupanda. Apandacho mtu ndacho. Kwa watu hao walifanya vizuri, na sisi tunaweza. Na sisi tuna. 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 Kama tunaweza tusimame sasa hivi. Kwa kuwa sisi tunaweza, tusimame sasa hivi. Kwa kuwa sisi tunaweza, tusimame. Niseme Yesu mororo. Unaona Suleiman ambaye amechaguliwa kuwa ndiye ajenge, yeye ni mchanga bado mororo. Sawa, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa ajili ya Mungu. Jamani Bwana sasa. Ila kwa ajili ya nani? Basi kwa uweza wangu wote nimewekea akiba ya Mungu wangu dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti. Vito vya shohamu na vya kujaza vito vya mjumu na vya rangi mbalimbali na mawe ya thamani ya kila namna na malimali. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu. Unaona, anajieleza, ninayo akiba yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hayo, akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Anahitaji hivyo toa alivyotoa, yani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika, na kuzifunikiza kuta za nyumba, na ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Moja ya kitu ambacho kwamba Daudi mwenyewe alikuwa ni mtoaji. Jamani Bwana sasa nini tunajifunza? Kwa maana kama kuna jambo linahitajika kufanya, kumbe mapamba anatakiwa kwa mtoaji. Halo halo. Mmelipata vizuri? Kumbe kama kiongozi ni wa idara, anaposema jambo lifanyike, yeye kwanza pia awe mtenda kazi hizo. Halo halo. Sawa pendwa? Hiyo muhimu sana. Kwa sababu unapoagiza kitu lazima wewe ukikubali. Leo nilikuwa natangaza hapa nikasema jamani tunahitaji kujenga, kununua kiwanja. Mimi nikasema natoa milioni 2. Halo halo. Nini? Kwa sababu nilikuwa lazima niwe wa kwanza. Jamani Bwana sasa. Umepata? Lakini namba 2 ambayo tunaiona pia. Namba 2. Wazee yani wale viongozi chini yake walikuwa pia ni mfano kwa utoaji. Mnalipata vizuri hapo? Ina maana kama wewe ni mwenyekiti wa idara, hao viongozi, mwenye katibu wako, wanakamati wenyewe ulio nao, wanakukatisha tamaa au wanakuinua? Sawa, mimi hapa mchungaji, wazee wangu wa kanisa wananikatisha tamaa au wananiinua? Mungu anaangalia kichwa. Kichwa ndiye address. Halo? Kichwa ndiye address, ndiye anwani ya Mungu. Anapoona kichwa kinafanya vizuri, vitu vinaenda. Ukiangalia familia yote kama imenyoka ni kwa sababu kichwa kimenyoka. Kama kichwa Kama kichwa dishi lake linaenda linakosa network, familia yote inakosa nini? Alolo. Maneno hayo yanathibitishwa alipotoa mstari wa mwisho 5 mwisho akasema ni nani basi, alipotoa akamaliza, ni nani basi atoae kwa moyo ila jiweke wakifu leo kwa Bwana. Anatoa mwaliko kwa wengine, mimi nimetoa, ninyi mnasikia, ni nani? Halo jamani, Bwana sasa. Sasa sikiliza sasa. Hawa waumini hawajaanza, wazee wakasemaje? Ndipo wakuu wa mbali, neno mbali maana yake ukoo. Ndipo wakuu wa koo za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa elfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya falme wakajitoa kwa hiari yao. Wamemwona kiongozi wao, kisha wao wanafuata kutoa. Halo, halo, halo. Jamani, sawa sio sawa? Unajua kwenye kanisa au kwenye kundi lote kuna baadhi ya watu hawajachaguliwa, lakini wako ambao wana mioyo ya uongozi. Unafahamu hilo? Inawezekana hapa kuna watu hawajachaguliwa kwa wazee kanisa, hawajachaguliwa kwenye mashemasi, lakini kwenye moyo ni viongozi. Kwa wao hawana shida, akili yao ni nyepesi kuelewa na wakafanya. Halo? Lakini kuna watu ambao ni vijana pia ni alafu wana akili ya uzee. Nisema uzee huwa kuelewa kunaelewa taratibu. Halo, kusija kwatokea mwanangu jambo la dharura la kivitu, kaambatana na mzee, mwanangu utakufa. Mzee anataka kuna mabomu, sema ya nini? Nini? Kijana ameelewa mara moja, yuko mbali. Lakini mzee anajiuliza uliza. Sasa usio na akili ya uzee. Jamani, Bwana sana. Hao walikuwa akili yao iko sharp. Halo, halo, halo. Kwa hawa waliposikia wakarespond mara moja, wakaitikia, wakaanza kutoa. Ndipo kuwa mbali za wazee, mbali za mababa na wakuu wa makabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari, kwa kupenda. Hiari manake walikuwa tayari, sio lazima, ila mioyo. Unaposema, unajua nisema ni kama sema wokovu ni hiari, si ndio jamani? Wokovu ni hiyo neno ni hiari, wokovu ni hiari kwa mjinga. Yaani kwa mtu aliyefungwa akili yake. Kwa mtu mwenye ufahamu wokovu ni lazima. Ni kama vile utoaji ni hiari kwa mjinga, lakini kwa mtu mwenye akili sio hiari. Hello? Nikimaanisha nini? Hiari yoyote haifuatani na adhabu. Au unasemaje? Nikisema jamani, ibada sasa hivi kwanza sasa hivi ukipenda kuwemo humu sawa, ukipenda kutoka toka, ni hiari. Maana yake kama aliyetoka nitamwadhibu, sio hiari. Kwa kama kuokoka ni hiari, basi wale ambao hawaokoki hawakustahili kuadhibiwa. Ojo ni leo. Halo? Kama pia utoaji ni hiari, basi wale ambao hawakutoa walitakiwa nao wabarikiwe sawa na wengine. Wasingepelekwa kwenye laana. Lakini unapelekwa kwenye laana huko inaitwa hiari. Ndio maana nasema inategemea na akili. Nimesema kwa wale wenye akili, yani ambao unaweza kuangalia mbali, kwa wale ambao wanaishia hapa hapa, tubaki hivyo ni hiari, tubaki hivyo. Halo, halo, kwa sababu wote ni wana wa Mungu. Bwana sasa. Mnanipata vizuri hapo? Kwa hawa wao wakatoa kwa hiari. Walipoona kiongozi wao anatoa, hawakuhitaji kusubiri. Kama baba ametoa, kama kiongozi ametoa, maana yake sisi yeye ni kielelezo kwao. Halo, halo, halo. Si unajua jambo lolote linalotolewa jamani, hata katikati ya wanafunzi wa Yesu katika 12 Yuda hakukosekana. Yuda sasa tunategemeana washirika walioko kwa nyuma, wako ambao walikuwa wanaangalia jinsi Yesu anavyofanya ndio wafanye, wako ambao walikuwa wanaangalia kwanza tuangalie Petro anavyofanya, wako ambao waliangalia kwanza tuangalie Yohana anafanya, wako ambao waliangalia kwanza tuone Yakobo anafanya, wako ambao walitaka kuangalia Yuda anafanya. Kwa itategemeana wewe mtu ambaye unamtazamia ni Yuda au ni nani? Halo? Ila wao walipomtazama kiongozi wao Daudi wakarespond wazee. Jamani, Bwana asifiwe sana. Namba mbili, kwa nini walitoa? Swali langu najibu, kwa nini walitoa sana kiasi hicho? Na namba tatu, walitoa sana kwa sababu, halo? Kwa sababu walitambua ya kwamba ile ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ile ilikuwa ni kazi ya, yaani walikuwa wanafahamu kwamba tunachofanya hapa hatufanyi kwa ajili ya Daudi, hatufanyi kwa ajili ya kiongozi wetu. Hapa Huyu kiongozi amekuwa tu taswira, neno taswira kwa Kiingereza image. Amekutoa image ya Mungu, lakini ukweli yuko Mungu ambaye haonekani hapa, lakini ndiye miliki mkuu. Kwa walijua hiki tunachofanya sio kazi zetu, ni kazi ya Mungu. Hello? Unajua shetani akitaka kukufanya wewe ushindwe, anakutengenezea hoja na ukaiona halali. Ukaanza kuhisi kama unafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani. Ukafikiri hivyo, unafanya kitu kwa ajili ya Mapamba, mwisho umemchukia Mapamba, mimi sifanyi, leo unamkomoa Mapamba. Mungu wangu, kumbe unataka kumkomoa Mungu. Sasa ukitaka kumkomoa Mungu, maana yake unamkomoa nani? Mwenyewe wewe. Utamkomoaje Mungu? Jamani, Bwana sasa. Alo, mko pamoja nami? Neno hilo linathibitishwa na Mambo ya Nyakati hiyo wa kwanza sura 29 mstari wa kwanza. Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali mchanga bado mororo na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani kazi hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa Mungu, kwa Bwana Mungu. Umeona hapo? Walijua si ya nani? Ya mwanadamu, ila ni kazi ya nani? Sasa vitu vinavyotangazwa tunapozungumza, kuna kazi unafanya kwa ajili yako na kuna kazi unafanya kwa Mungu. Kuna maombi unaomba kwa ajili yako, kuna maombi unaomba kwa ajili ya Mungu. Au kuna utoaji ulio utumishi, kuna utoaji ulio nafsi yako. Kuna maombi ya nafsi yako na maombi ya utumishi. Halo, halo, halo. Halo. Unapoomba maombi yoyote ili kujinufaisha wewe, of course ni msingi. Kwa mfano, Mungu nitakase, nisafishe, nitengeneze, nioshe, inakuhusu wewe, sio? Lakini unapoomba Mungu, ninaomba kwa ajili, naomba kwa ajili ya Simule, naomba kwa ajili ya Chinguku, na watamkia hao wengine, sio mimi. Hapo panaitwa utumishi. Mnanipata? Mnanipata hapo? Kwa utumishi ni pale ambapo unaweza kufanya kwa faida ya mtu mwingine. Mtoto aliye mtoto wakati wote hudumu juu ya nafsi yake mwenyewe. Aliye mtu mzima, sehemu kubwa ya utumishi wake inagharimu wengine zaidi. Nina maana gani? Halo? Mtoto mdogo akitokea hapa, nikisema unataka nikupe shilingi ngapi? Kama amepita pale dukani ameona kuna pipi inauzwa shilingi 50, anasema naomba nini? 50. Lakini huko ana kundi, saa nyingine wamekuja 50, wamekuja 10, hawaombeagi wenzake. Anasema na 50, ila kanunua pipi, na akinunua kwa wenzake atazidi kuwatambia wenzake. Si ndivyo? Lakini mtu mzima umwambie omba chochote unachotaka. Come on. Uniambie kama mimi nitajiombea mimi, ujue nitakachotoa nitakuwa nimejiombea mimi, nimeombea mke wangu, nimeombea watoto wangu na wajukuu zangu na wote walio karibu na mimi nitawaombea. Umenipata hapo? Usimwambie mtu mzima omba chochote mwanangu, hilo neno ni Mungu mwenyewe anayejua, kwa sababu yeye anaweza kutupa vyote. Kwa sababu mtu mzima bajeti kubwa haiko juu ya nafsi yake, iko juu ya wengine hao. Halo, halo. Kama ni kipato ambacho mnanipa mimi hapa, kupiti Mungu ananipa kupitia ninyi. Hii mimi ingenitosha tu, hata ningeweka kwa na nyumba nzuri. Lakini kwa sababu walio nyuma yangu ninaohudumia ni wengi, kwa bajeti yao ni kubwa kuliko bajeti yangu mimi. Halo, halo. Nina maana mtu anayetumika bajeti kubwa ina wengine. Wewe ya kwake binafsi ni ndogo sana. Hawa walijua kwamba